Ati rais vile alitangazwa, mumeona juzi watu wameanza mambo ya maandamano, ati wanasema ati wanaanza kucollect signatures, ati muandike signature muondoe rais katika mamlaka. Nyinyi watu wa Garissa mnataka kufanya hiyo maneno kweli? Sisi tumesema Raila Odinga ni lazima aheshimu katiba ya Kenya. Raila Odinga ndio aliparticipate kuandika katiba ya Kenya ambayo inasema kwamba rais akishachaguliwa na IEBC yeye ndio rais kutoka 2022 mpaka 2027. Tungependa kuambia Raila Odinga, hatutakubali wewe kupindua serikali. Na kupindua serikali, that is a crime, na tutahakikisha kama wewe unataka kupindua serikali, wale watu ambao hupindua serikali hao hukamatwa, wanapelekwa kwenye prison. So Raila Odinga, you are not above the law. Tutahakikisha sheria imechukua mkondo yako, imekushika, imekupeleka kule ndani, umewajibika kama raia yoyote wa Kenya. Jambo la pili, yeye anasema kwamba ati anataka kukuwa na IEBC yake, ati yeye atambui IEBC yetu. Sisi tunaambia Raila, wacha kupoteza nafasi na wakati ya Wakenya. Wakenya walishaamua na tunajua kwamba IEBC is an independent commission, kwamba sisi tulikaa chini tukasema tuwe na bipartisan talks. Wakati tulileta wabunge wetu 7 waongee na wenyu wakakuja kwenye meza, wabunge wa Azimio walitoka tena wakakimbia wakarudi kufanya maandamano. Tumepatia ile select panel mamlaka waendelee kurecruit IEBC, na tunataka kwa miezi 3 tuwe na IEBC ya Kenya na sio IEBC ya Raila. Na Raila tunakuambia ukitaka hata ndugu yako Oburu Odinga akuwe chairman wa IEBC, sisi tumekubali. Bora tuko na uhakika wananchi wako na Rais William Samoei Ruto. Na Mheshimiwa Rais ameniambia kwamba anahakikisha kwamba mkoa wa Northeastern Region kwamba amehakikisha muko katika serikali yake, na anaenda kuhakikisha kwamba maendeleo imefanywa Kenya nzima kihaki, hata bagua eneo yoyote. Na mumeona kwa serikali yake anaweka kipao mbele masuala ya security, kwamba nyinyi mtaishi kama Wakenya wowote, kwamba hamtaingiliwa, kwamba anaenda kuhakikisha ame-enhance security katika borders zetu. Ataongeza enough security officers kuhakikisha kwamba hakuna mashambulizi yoyote ambaye mtapata, hamtapoteza maisha. Tunataka tuhakikishe tumetunza maisha ya watu wa Northern Kenya, waishi vile watu wa Nairobi wanaishi, vile watu wa Nyeri wanaishi, waishi kwa amani. Ndiposa rais alichagua watoto wenyu kushikilia nyadhifa za security Kenya hii. Minister of Defense yeye aliwapatia hiyo kiti kwa heshima yenyu nyinyi. Mumeona kiongozi wa intelligence ambaye anaangalia mambo ya intelligence yote Kenya nzima ameweka kwa mikono yenyu. Mumeona DCI ambaye anatoka tena Northern Region ameweka kwa mikono yenyu. So hii inamaanisha kwamba rais ako na imani sana. The solution of insecurity in this region will be sorted out by your own children. Mimi nawaomba tafadhali mfanye kazi na watoto wenyu. Kama mnajua kwamba mtu kwa hii nchi ama mtu kwa hii area yeye ni mhalifu, tafadhali mpeleke ripoti. Hatutaki tuishi na wahalifu jameni, tunataka tukae vizuri.